Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilianza tokea siku ya jana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana jana yule mmoja kati ya watu ambao wako katika timu ya Konde Music Worldwide, inazungumzia Konde Gang, huyu hapa si mwingine bali ni Jabulanti, ambaye Jabulanti bwana ni official photographer wa HARMONIZE Konde Boy. Sasa Jabulanti bwana ni kwamba amefanya kitu ambacho moja kwa moja kilikuwa kinaonyesha kwamba alikuwa akitupa dongo upande wa pili, nazungumzia WCB. Kama unavyofahamu kwamba bwana HARMONIZE yupo kule Marekani kwa takriban mwezi sasa, na sio mwezi tu, anaendelea na itakuwa ni jumla ya miezi miwili. Hiyo ni tour yake ambayo inafahamika kwa jina la HARMONIZE US Tour, lakini akitoka hapo anatakiwa pia aende kule, anatakiwa pia aende Europe, yani Ulaya, alafu akitoka hapo ana show kama mbili hivi Afrika, then atarudi Tanzania, na hiyo itakuwa ni mwishoni mwa mwezi ujao wa Oktoba. Sasa ukizingatia kwamba HARMONIZE bwana yuko kule Marekani katika tour yake ya kimuziki na amesha perform katika majimbo kadhaa, na hivi karibuni atakuwa tena kwenda kuperform sehemu nyingine, and then tarehe 1 Oktoba atakuwa New York Marekani kule kwa ajili ya performances zinazoendelea kwa mwezi huo wa Oktoba. Sasa kwa sasa hivi kumbukwe tu kwamba DIAMOND naye pia ana tour yake, ambapo tour ya DIAMOND bwana inatakiwa ianze mwezi wa 10. Lakini sasa ndio hivyo tena, mpaka sasa hivi bado yeye yuko Tanzania. Sasa kutokana na DIAMOND kuwepo Tanzania, ukizingatia kwamba wasanii wengine kibao mashuhuri na wasanii wakali wengine sasa hivi wanafanya tour Marekani, akiwemo HARMONIZE, lakini pia vile vile Burna Boy naye pia yuko Marekani akiwa anafanya tour, Davido pamoja na Wizkid, wakina Yemi Alade, Tiwa Savage na wasanii wengine kibao wakali kutoka upande huu wa Afrika. So kutokana na hilo basi Jabulanti hakusita kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akaandika kwamba kama haupo Marekani basi wewe sio msanii mkubwa au videographer mkubwa, kwa wasanii wakubwa wote na mavideographers wakubwa wote wapo Marekani. Alafu akaweka emoji pale ya kucheka. Sasa hicho kitu bwana kilikuwa kama vile kinamlenga DIAMOND pamoja pia vile vile kilikuwa kikimlenga Lukamba, kwa sababu DIAMOND ni msanii ambaye yeye yuko Marekani. Kwa ina maana kwamba kutokana na kwa mujibu wa maneno ambayo ameandika Jabulanti, basi DIAMOND sio msanii mkubwa. Lakini sio DIAMOND tu, pia vile vile mpiga picha wake, namzungumzia videographer wa DIAMOND ambaye ni Lukamba, na yeye pia sio photographer au videographer mkubwa. Kwa mantiki hiyo basi hili ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwao. Sasa baada ya hayo yote kutokea, na hii update kama kuhusiana na hili swala nilizungumzia vizuri kwa undani siku ya jana, lakini sasa kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni ambapo Lukamba hapigiwi anacheza, wanasema hivyo, ambapo yeye naye ameamua mjibu sasa Jabulanti moja kwa moja kupitia naye pia ukurasa wake wa Instagram. Jabulanti yeye aligusia tu katika Insta story, lakini Lukamba amejibu kwanza katika Insta story, kisha akapost tena post nyingine katika Instagram page yake, na yenyewe pia ni dongo pia kujibu shutuma ambazo ametumiwa na Jabulanti. So kupitia Insta story ya Lukamba ameposti video akiwa anashuka kwenye ngazi kwa madaha sana, alafu akaandika, akaweka emoji kama 4 hivi za kucheza, za kucheka, alafu akaandika kwamba Marekani hujaenda Hollywood, alafu akafyonza msiu, akaandika hivyo. Sasa kwa hiyo ni kwamba hii issue bwana imesambaa sana mitandaoni siku hii ya leo, ambapo kila mtu amekuwa akizungumzia. Kwa mfano kuna page hapa imeandika bwana Lukamba ameamua mjibu Jabulanti, yani mabosi wametulia, vijana wanapambana. Alafu pia kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana videographer wa DIAMOND Platnumz Lukamba official amemjibu videographer wa HARMONIZE Jabulanti baada ya masaa machache kupitia au kutoka kwenye kwa videographer wa HARMONIZE anayeitwa kwa jina hilo la Jabulanti, ni kwamba kuandika kuwa wasanii wakubwa wote wapo Marekani. Mpiga picha wa DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Lukamba ameandika ujumbe kupitia Insta story yake ambao unaonekana kama vile ni jibu kwa Jabulanti. Lukamba ameandika kuwa amecheka, alafu akaandika kwamba Marekani hujaenda Hollywood, alafu akafyonza. Jabulanti kwa sasa yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara ya kimuziki na msanii wake HARMONIZE TZ.
Lakini pia sio peji hiyo tu, ni kwamba hiyo habari yani imesambaa katika peji nyingi sana. Kuna peji nyingine hapa ya Karima Story na yeye pia ameposti hiyo issue, alafu akaandika pale kwamba wapiga picha watauana. Lukamba naye pia amejibu, alafu akaweka emoji za kucheka. Hiyo ni kutokana na issue ambayo imetokea siku ya jana. Sasa nikusomea baadhi ya comment ambazo zimekuja baada ya hii issue kuanza kupostiwa sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamekuja wamecheka. Lakini kuna mtu hapa amesema bwana bro, kama huna cha kuandika bora ukae kimya, sasa unaleta utopolo. Huyu anaitwa Shabib Saida. Na huyu hapa mwingine amesema bwana, huyu hapa anaitwa Consolata Ali amesema bwana, kama vipi wapigane bana. Kuna mtu hapa anaitwa Habida Bwax amesema kwamba bwana, huyu ndio nani anampa kiki tu, yani huyu amekuja kuuliza. Alafu kuna mtu mwingine amesema bwana, salute sana Lukamba. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli kama umeweka amesema kwamba kaja kuandika vitu ambavyo kidogo havihusiani. Lakini ukiachana hilo sasa, ukipita katika page ya Karima Story pia vile vile watu wameweka comment nyingi sana, ambapo kuna mtu amesema bwana, yani hawa WCB siku hizi wasipogusia Konde Gang yani hawakiki mjini. Huyu anaitwa Rafiki wa Tembo ya Daraja amesema kwamba bwana, na show zao za uchochoroni Panya Gang. Kuna mtu mwingine amesema bwana, umepanic brother. Huyu anaitwa Tahar Muda amesema kwamba yani Lukamba atakuwa amepaniki baada ya Jabulani kuzungumza. Lukamba anaonekana kama vile amepanic, maana amejibu kupitia Insta story na pia vile vile akaweka tena post, ambapo kwenye swala la posti sasa ambayo ameweka Lukamba posti bwana ya Lukamba ni kwamba baada ya Jabulani kumwataka Lukamba kupitia Insta story yake, and then Lukamba akajibu na yeye pia kupitia Insta story. Tukadhania kwamba hayo mambo yameishia hapo, lakini kumbe Lukamba bado akaendelea kupitia posti yake ambayo ameposti hivi karibuni. Ameandika kwamba ameposti picha akiwa yuko na Wiz Khalifa. Kama nakumbuka vizuri, Diamond alipoendaga Marekani alikutana na Wiz Khalifa na Wiz Khalifa akapiga picha na Diamond. So Lukamba naye pia alipata nafasi ya kupiga picha na Wiz Khalifa and then akaandika kwa nini wenzetu, afu ameposti hiyo picha leo, halafu akaandika kwamba caption inasomeka kwamba kwani wenzetu mpo Marekani ipi? Maana hapa hata promoter simuoni. Ameandika hivyo ni kwamba wako Marekani ipi, maana hata promoter hamuoni. So hii post tena Kari ameandika afa akasema bwana, mbona kama vile Lukamba anateseka, maana HARMONIZE na mpiga picha wake wapo Marekani wanapiga kazi, sio kupiga picha tu. So hayo ndio maneno aliyoandika Karima Story baada ya posti tena nyingine kutoka kwa Lukamba. Baada inaonekana kama vile Lukamba ameamua arudie tena kuuliza swali, kwa sababu Jabulani aliandika katika Insta story afa akanyamaza. Lukamba kama vile sasa ameanza amechukizwa na hiki kitu, maana hii ni posti ya pili sasa analizungumzia swala hilo hilo. Sasa ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.